Kwenye ile faili lako picha hizi ziko ngapi?
Kwa tano
Tano.
Mm.
Sasa nimepigana kweli, Mungu akusaidie. Hebu chungulia kipimo chako.
Mungu nisaidie jamani.
Hivi nayekujua ndo huyo? Mungu yupo kwa kweli.
Mungu asimame na afya yangu.
Haya, tusubiri dakika zetu 15. Tuna dakika 3 sasa hivi hapa.
Mm.
Hakuna kitu kibaya kama uvivu wa kufikiri. Maana ukiwa mvivu wa kufikiri, kitu kibaya sana katika maisha, kwa sababu ingekuwa sio jitihada zako za kutafuta ufumbuzi, ungeendelea kukaa kuamini.
Mm. Mm.
Ukiwa positive huwezi kuwa negative.
Mm.
Kwa hiyo kama ungekuwa na miaka mingine 20 ya kuishi duniani ukilinganisha na hiyo 14, ina maana ungekula vidonge miaka 20 na ngapi? Karanga hizo. Mamangu mmoja alikuja ananiambia, baba, karanga nishachoka.
Mm.
Baba, nimeshachoka kula karanga. Manake kipimo chako kinatuonesha jinsi ilivyokuwa mstari mara hivi mara hivi mara hivi, lakini unapotangia tuanze kupima katika hivi vipimo, unaona kabisa ulikuwepo, unaenda unapungua unapungua, unaisha mpaka sasa hivi hauonekani kabisa.
Mm.
Sasa hivi na dakika 5 na sekondi ya 60 na sekondi 6
Mm.
bado negative ya nguvu.
Mungu asimame
Nimepigania afya yako kwa kweli kwa taabu. Sasa hapa kupima kwa mwezi tena, mimi nawe tukutane tarehe 30 nyingine.
bado mpaka dakika ziishe.
Dada yangu umekuwa mwana Yanga, ni mwake mwana Yanga kwa pressure. Tangazia ubingwa kabla ka. Unajua kwa nini nasema hivi?
Mm.
Mimi si ndo kazi yangu kuwapima watu. Kila mtu akija lazima nimrekodi.
Mm.
Na 100% tutamaliza dakika 15 bila kutokea positive. Kwa sababu gani?
Mm.
Sasa hivi tuna dakika 6 na sekondi 10.
Mm.
Bado ni positive. Bado ni negative.
Mm.
Unaona? Sasa ilitakiwa uandike kwanza mstari wa kwanza wa positive, ndo uandike alafu uje kuwa safi.
Mm.
Sasa dakika 6 ni za kutizama unajitengeneza?
Mm.
Hamna. Lakini hata hivyo ni kupima tarehe 30 tu, kwa sababu chambo chako acha tusubiri.
Mm.
Acha tusubiri. Lakini kwa jinsi ninavyofahamu na kipimo ninavyokifahamu ni binadamu tu, acha tusubiri, lakini hamna kitu. Dakika 7 hii. Hiyo dakika 7 zingine. Dakika 8.
Kwenye simu yako umevifuta vile vipimo? Yaani miaka 14, kumi na ngapi ile?
14 ukiisha wa 15.
Wa 15.
Huu wa 15 tunaanza.
Wa 15. Na wewe ni grupu B positive.
Mm.
Nihangaisha hii. Ehe. Ningekuwa mlevi hapa na chana whisky tu. Hadi sasa hivi tuna dakika 9 na sekondi 50, dakika 10 sasa. Kwa hiyo tuzitafute hizo zingine 5. Wewe kunywa tangawizi nyingi sana.
Tangawizi.
Funga alafu usikose kufunga.
Mfunge haina shida.
Funga.
Mm.
Funga. Mimi sio nimekutibu. Miaka 14 kuna kitu, kuna mstari ulipungua na kupungua wakati unakula karanga.
Nimefunga.
Maki unataka kushangaa. Kuwashangaa waliokupa vidonge miaka 15 hakuna kilichobadilika. Mimi ndo nakwambia, mimi si ndo nakupima hapa. Si simu yangu ndio inakupima. Funga. Ila tangawizi, kunywa tangawizi kali sana.
Mm.
Ukishamaliza kula chakula hivi kunywa tangawizi kali.
Na sukari au bila sukari?
Sukari ya nini dada yangu? Hana sukari, haina shida.
Mm.
Ukishamaliza tu kula, kunywa tangawizi, lakini kunywa maji mengi. Ningekwambia unywe chai ile, lakini kwa hapa tulipofika
Mm.
tangawizi yenyewe inatosha tu. Sasa hivi tuna dakika 11 na sekondi 16. Ili uwe positive,
Mm.
kabla hujaandika mstari wa negative, ule wa kwanza wa positive lazima ujichore pap,
Mm.
alafu ndo uje ujichore huyu wa positive, wa negative. Sawa? Lakini mimi siuoni, ila kuna kivuli cha mbali, sio mstari. Na hii ni kwa sababu gani? Ni ishara fulani ya mafuta. Lakini kwa hizi hospitali zetu za Afrika watakupa miezi 3 uje upime tena. Na hii ingekuwa real positive, lazima kangekuwepo hata kaalama fulani kadamu kekundu kangekuwepo. Hadi sasa chungulia, labda macho yangu yakosa kula yana shida.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wekundu haupo. Kuna kaalama kakaki kanajitengeneza na kameanza kujitengeneza ndani ya dakika 10.
Mm.
Ina maana dakika 10 zote mtu asiyejua ange. Kwa mimi hapa ni 97% nimeshamaliza hii kesi. Kesi imeshaisha. Kwa sasa ni saa dakika 12 na sekondi 50. Yaani 40 na ndio 50, 40 na 50 sasa hivi. Na hii watu wa grupu, yani ile B positive kufika hapa.
Mm.
Lakini sina haja kusema maneno mengi. Wewe umekula karanga miaka 14, walipunguza hata kufikia medium.
Mm.
Ilikuwa hakuna, yote ilikuwa nganga kweli kweli. Tayari hii positive jawabu lake tushalipata. Maskini yule shoga yetu si yuko wapi? Bado anapiga jembe huko.
Mm.
Mungu amsaidie bwana. Maisha ya kutegemea kuomba kwa kaka, dada, maisha yenyewe haya magumu.
Mm. Magumu.
Bora hivyo kaamua kulima tu.
Mwenyezi Mungu atamjalia atapata msingi wa kuanzia kupambana. Maki hii B positive au A positive ilikuwa inanisumbua sana kichwa. Sana kabisa. Sana. Mwingine anakuona Msigwa atapeli hana lolote. Nafikiri ni rahisi hii kazi.
Kazi ngumu.
Miaka 15 sasa maskini. Miaka mingi sana mtoto anaanza shule na anakimbia kabisa. Biashara imeisha dadangu, wewe nenda kajifanyie shughuli zako tarehe 30, Mungu akitupa uhai tukutane. Fuata utaratibu ule ule. Na hata ukienda kwenye hizi hospitali zenu, kwa nini hamuombi kipimo kiwe sawa? Kwa nini unapima kitu kila kitu kinaenda tofauti tofauti? Tayari.